Bana, ni exclusive interview na Idris Sultan. Idris, mambo vipi?
Fresh fresh, niambie ma.
Mwaka 2017 umekuwa mzuri, tumekuona umeingia kwenye kama kijana mwenye ushawishi, tumeona mambo mengi. Kipindi cha Sio Habari kimefanya yake. Unahisi 2018 kipi ambacho utawaletea watu wako, mashabiki zako?
I think 2018 utakuwa ni mwaka mkubwa sana. Yani kiukweli I think utakuwa ni mwaka mkubwa kuliko miaka yangu yote, kuliko mwaka wa Big Brother, kuliko mwaka huu ambao 2017 ulikuwa mkubwa sana kwangu in terms of coming back na vitu kama hivyo. I think 2018 utakuwa ni mwaka mkubwa sana kwa sababu na movie mbili za Hollywood back to back, Sio Habari ndo kwanza inaanza kuhit zaidi. Sultan Shoes ndo kwanza zinazidi kwenda juu zaidi. I think tutakuja kufanya vitu vingi zaidi pia kwenye hiyo, kama ku set up store, kuna plans za kuweka store na nini na vitu kama hivyo. I think 2018 ndio utakuwa da. Sasa utakuwa mwaka mkubwa sana kiukweli. For me I think inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini tunakuelekea pakubwa.
Sawa, kuna wewe ni mtu unafanya utani sana Instagram.
Yeah.
Na haswa kuna mastaa wanahusisha nini. Hivi kuna utani wote kwa mwaka huu labda ulishamfanyia star akamind akakufuata hata DM au akakutext back, bana hii umenikera?
Sidhani. Lakini sidhani, ila kuna zile ambazo napiga labda nikipiga 1 2 3 kama za serikali hivi. Zile nishapigiwa pigiwa kadhaa tu, which naelewa kujitetea kwa sababu unajua tunayo freedom. Kuna some point tuna freedom ya kuongea baadhi ya vitu, ingawaje kuna wengine watamind, lakini kuna ukweli. Kama ukweli upo. Alafu hamnaga siku hata moja ambayo mimi natania kitu ambacho hakipo public. Siwezi mimi na sasa hivi tukaongea kitu privately, alafu kesho nikaamka nikaanza kutania hilo swala. Mimi natania kitu ambacho tayari kiko public, umeshanipata. Kwa hiyo nikiona kimefanyika publicly, kila mmoja anakiona, ndo naongelea lile swala ambalo liko public. Lakini mambo yote ya private siongeleagi, umeshaona. Kwa hiyo watu, I think sense of humor Tanzania inahitaji kupata ile mtu ambaye anaweza kabla akaangalia vitu kwa engo nyingine na vitu kama hivyo. Sio lazima watu wote wakiona kwamba fulani ameumia kitu fulani au fulani amefanywa kitu fulani, basi wanaona hiyo hiyo moja tu. Kuna engo nyingi sana kuangalia kwenye hilo swala. Tunahitaji ikifika 2018 kuwe kuna aje watangazaji ambao nao wanatoa opinion. Umeshanipata? Sio mtangazaji tu anatangaza kwamba Idris amekutwa mtaroni. Umeshanipata? No, wewe unawaza nini kuhusiana na hilo? Umeshanipata? Unakuwa una impression yani kwamba mimi kama mtangazaji naona Idris amekutwa mtaroni, ili swala liko hivi na hivi na hivi. What's your opinion kwenye hilo swala? Mimi niko opinionated, natoa opinion zangu, na ndio maana mara nyingi sana nakuwa kwenye matatizo. Umeshaona? Na sikatai, sibishi hilo swala, lakini I will go on kwa sababu it's my character and I'm proud kwamba I'm who I am. Na ni mimi, yani simwigi mtu yoyote au nini. I remember nilikuwa mmoja kati ya comedians wa kwanza kuanza kutaja watu kama majina yao yalivyo. Umeshaona, nilikuwa sisemi kama najua kama eti labda ni nani, labda kama ni Kiba nianze kusema labda Kibukta. No, nilikuwa nasema kama ni Kiba ni Kiba. Kama ni Mondi sisemi domo, nasema Mondi Mondi. Umeshanipata? Katika hiyo level I think ndo nikaanza pia kupata backlash na vitu kama hivyo. Lakini tumefika wapi sasa hivi? Most of the comedians bwana sasa hivi nao wanataja majina kama majina. Umeshanipata? They just need one person asimame mbele aanze kuwa na confidence ya kusema hicho kitu.
Okay, na kuna utani wote unaokumbuka ulikuwa best sana, yani wewe mwenyewe unasema huu hata mwenyewe ulimtania alienjoy, alifurahi.
Kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu I think vitu viwili. Nakumbuka Harmorapa ila alikimbia risasi. I think ile ilikiki sana. Nyingine ambayo imekiki sana Dr. Shika, I think ya mwaka huu ambayo nimefanya ile impersonation ya Dr. Shika ilikiki sana. Nyingine ya Magufuli, I think ile ilikiki sana nayo. Nyingine pia ambayo imekiki sana mwaka huu ni ya Beyonce, ambayo nilichukua alikuwa anaimba nyimbo ya taifa ya Marekani, nikaingizia sauti yangu akawa anaimba hesabu ni nzuri sana hiyo. Nikawa nimebadilisha. I think ni moja kati ya vitu ambavyo vimekiki sana mwaka huu kiukweli. Nyingine ambayo niliifuta faster ni ile ambayo nilimshauri kwenye birthday ya Mondi, nikamwambia Mondi anunue condom, nikampa shilingi 500.
Tutegemee
Ile nayo ilikiki sana, lakini ibidi nifute kwa sababu Hamisa naye alimind vitu kama hivyo, na nikaona kweli imemgusa na ni kimtindo yeye, afu unajua ni mama na mambo kama hayo. Ingawa utani sio mbaya, lakini
mlimaliza kwa sababu ni issue kweli ili trend, mlimaliza, mlimfuata.
as far as I know, yes, iliisha. Labda kama ana jingine, labda kama hakunisamee kama tulivyoongea kuhusiana na lile swala zima, lakini all I know ni kwamba niliongea kitu cha kawaida, lakini kulikuwa kuna swala la mama na mtoto ambalo limetajwa ndani, tuishi ni yeye. Nikaona kiustaarabu tu na busara ni kuishusha. Sio tani baya, lakini ni bora kuishusha kwa sababu ni kama imemlenga na ni yeye na ndo amemind, basi bora niishushe. Lakini ingekuwa ni watu wengine, wa mama wengine huko wamekuja wamemind kwa niaba yake, kusema kweli wangeubeba umama wao.
Okay. Kwa mwakani tutegemee vitu kama hivi vitaendelea.
Au una idea mpya kwenye hiyo?
I think mwakani is going to be a very good year. Kiukweli. Character yangu I love it na develop every single day na nakuza vitu vingi kama Sio Habari. I think ni kipindi ambacho kinakuja kuwa kikubwa sana. Nachopenda kuhusu Sio Habari ni kwamba kiko very smart. Ni habari ambazo zipo kweli. Ni kwamba kitu ambacho ni kigumu kinakuja kutangazwa kiulaini. Umeshanipata? Natoa engo zangu, natoa maswali. Kipindi cha Sio Habari kikiisha, kama vijana wote unakuta labda wapendi siasa, wapendi nini, wanabaki na swali, ah kweli, afu unajua Idris hapa unajua ameongea kama utani, lakini kuna I love that question kwa sababu tunafumbuana macho kama vijana. Watu wengi hawapendi kuelewa. Unajua we need to know kuhusiana na nchi yetu. Hata kama politics upendi, siasa upendi, ndio inakusababisha wewe kutembea kwenye barabara unaotembea. Unabidi uelewe kitu gani kinaendelea kuhusiana na hiyo barabara yako unayotembelea hapo. Umeshaona? So within the days I think it's going to be a very big show, na ni show ambayo inapendwa sana kwa sababu kwa napita mtaani sasa hivi hizi siku mitatu ambayo hakijawa hewani, watu wanalalamikia. Watu bana nyinyi wapuuzi bana, mnakuwa unaanzisha kitu alafu unakiachia katikati. Naambia hapana ndugu yangu, kuna hivi na hivi. But I think it's going to be big.
Sababu nini?
Nimeki off for a bit kwa sababu nilikuja kwa ajili ya introduction, alafu kuangalia jinsi kinavyoenda and how it is, lakini mimi nilivyokileta kipindi mara kwanza nilikuwa nategemea vijana, lakini sasa hivi kimekuja, wakati kimekuja kikawa kipindi cha familia, ni watu wanakaa, yani as in kinakalisha. Sasa hivi ile Sio Habari ilikuwa inakalisha familia, baba, mama, watoto wote wanakaa wanakiangalia kile kipindi. Mimi nitegemea tu ni vijana. Kwa hiyo inabidi nirudi to the drawing plan, nianze kubadilisha baadhi ya vitu, kuweza kuviset na vitu ili kija kirudi inakuwa ni proper family show. Kwa hiyo kimekuwa ni kikubwa kuliko mimi nilivyokuwa nimekiplania. Na siongelei YouTube, naongelea on TV Clouds. Yes.